Kuna clip ambayo nimeiona kwenye page yako ya Instagram. Kile kitu mimi mwenyewe binafsi nilikiangalia, kilinipa maswali mengi sana. Nataka unifafanulie. Kwa nini uliiweka ile clip? Ilikuwa inaonyesha kitu gani? Je, kuna tatizo nyuma wewe na mzee wako? Na kwa nini uliiweka ile clip and then ukaifuta? Kwa sababu mimi kama mwandishi niliweza kui download nikakaa nayo na nikaweza kuiangalia zaidi ya mara tatu mara nne. Je, brother Kaoneka kuna nini hapa baina yake na mzee? Na kwa nini alikaa akashuti clip? Lazima tuwaweke sawa Tanzania ambao huenda nao wanayo hiyo clip, tuweze kufahamu kupitia Fresh TV kama exclusive pia.
Sija kuelewa.
Kuna clip ambayo uliwahi kushoot umekaa unazungumza kwamba unamuomba mzee wako akupe baraka na vitu vinginevyo ili uweze kuwa mpambanaji mkubwa wa kimataifa na dunia kwa ujumla. Watu walikuwa wanajiuliza juu ya ile clip, ulikuwa una maana gani? Au kuna kitu gani wewe na mzee wako mpaka ukaamua kujishoot ile clip na kuweza kumuomba mzee wako?
Yule sio mzee wangu, ameshakufa muda mrefu sana. Mzee wangu mimi, kuna nabii moja yupo Arusha. Umeona? Kwa ndo nilikuwa
Ulikuwa unamzungumzia.
namzungumzia. Sio kwamba labda ni mzee wangu wa kuzaliwa, hamna.
Sasa Watanzania unajua ni watu wa kuconnect dot. Wewe mwenyewe Shabani unaelewa, ni wazee wa kuconnect dot. Kwa hiyo walivyoiangalia, kwa sababu kuifafanua, hata mimi nikasema nikikutana na bro Shabani lazima hichi kitu nitamgusia, kwa sababu wengi iliwagusa. Huenda labda kuna tatizo yeye na mzee wake, kumbe hata mzee ameshaondoka. Kwa hiyo hebu tuiweke sawa hii.
Ile unajua mimi ni Muislamu. Kote kote natafuta maisha, umeona? Ndio maana nikaomba kwamba naenda kukutana na nabii mkuu ambaye yuko Arusha, unaona? Anipe support. Umeona bwana? Aniombee kwa Mungu. Lakini pia ashapata viongozi wa dini yangu pia wameniombea, lakini kwa sababu sote imani yetu ni moja, tunamwamini Mungu mmoja. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi niende kwa nabii akaniombee. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama tatizo.
Bana mimi umeniweka sawa sana bro, umeniweka sawa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza na ile clip ilikuwa inanipa maswali mengi, ndio maana nikasema nikionana na wewe niweze kupata kuelewa zaidi. Mimi nimeelewa. Anyway, umempiga hata Mwakinyo. Hussein Mwakinyo umeweza kufanya kitu kikubwa pia. Na haikuwa rahisi kwako. Hebu tuanzie kwenye maandalizi ya ile siku, kwa sababu ilikuwa ni moja ya surprise kwetu sisi wa Tanzania na tulikuwa tunahitaji tuone pia unatuonyesha kitu kama kile. Kwanza tuanzie kwenye maandalizi ya lile pambano.
Unajua pambano mimi na Hassan Mwakinyo, pambano lilikuwa kwangu gumu sana. Sababu Mwakinyo ni mzuri. Alinipa changamoto nyingi sana katika pambano. Na Mungu akajalia nikaweza kufanya vizuri. Umeona? Lakini pia unajua mimi nina historia. Sababu hata Tanzania kufuatilia bondia ambaye kapigana na marehemu Mashali wa mwisho nikaoneka. Mpaka Mashali anaingia kaburini hajapigana na bondia yoyote. Na mimi pigana na Mashali, Mashali kakaa kama wiki ndo anakufa. Ilikuwa Bagamoyo. Kwa hiyo ndo maana nikazua maswali mengi sana. Ina maana kwamba sionekani ama nina mkosi ama nina nini. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba mimi naumia sababu mimi ni Mtanzania unajua. Mimi nacheza ngumi natafuta riziki. Haiwezekani eti mtu anapiga anapigwa afu eti fursa nyingi unasikia hadi viongozi wa serikali mtu anamuita njoo huku.
Mpaka nyimbo anaimbiwa.
Unaona? Afu kiongozi wa serikali mimi ananifundisha nini? Unaona? Ndio maana kuna nyimbo moja Roma aliimba anakwenda Zimbabwe. Umeona? Kwa sababu unaona nchi yetu inakumbatia vitu ambavyo havina maana. Sisi tunafanya vizuri tunakuwa tuna thamani. Wanaofanya ovyo ndio wanakuwa wanapata support kubwa. Umeona? Alafu serikali nayo inaingia humo inaonga. Ukiuliza eti huyu mtu anajua kuongea. Swala la kuongea na kufanya vizuri ni vitu viwili tofauti. Anayefanya vizuri apewe support yake, anayefanya vibaya apewe support yake. Lakini sio tu kwa sababu tu mtu anajua kuongea. Ina maana kwamba bubu hajui kabisa kuongea. Akifanya vizuri hana thamani kwa sababu yeye ni bubu hajui kuongea. Unaona? Kwa na kwa sio maisha. Sisi wote wa Tanzania. Umeona? Mimi ni Mtanzania, mimi ni mpiga kura. Umeona? Huyo kiongozi anempa support huyo ambaye anamuona. Yule apigi kura peke yake, hata mimi napiga kura. Unaona? Kwa na mimi natakiwa nipate support. Umeona? Nimepigana na yule nani Karimu, kashacheza mapambano matatu. Kaoneka hajacheza hata pambano moja. Toka pambano limeisha. Kwa sababu gani?
Wanajaribu kunificha, umeona, lakini Mwenyezi Mungu asimama na mimi. Bado akipigana watu wana bwana Kaoneka, unaona? Anapigana vipi? Atapigana nani? Yule atapigana na Mayweather. Lakini watu waona Kaoneka. Unaona, kwa inakuwa kwamba Mungu anaonyesha kwamba huyu mtu anatakiwa apate msaada. Kwa nini namtupa? Unaona?
Umekosa nguvu na umekosa support ambayo ilitakiwa ipatikane kwa sasa hivi. Una kitu gani cha kuwaambia Watanzania ambao wanampenda sasa hivi, wanakujali na wanaona kabisa kuna kitu kwako? Una kitu gani cha kuwaambia sasa hivi?
Mimi niseme tusipendane kwa maneno. Tupendane kwa kitu kizuri. Tupendane kwa kufanya kitu ili mtu azidi kukua. Kupendana kwa maneno, kukwambia mimi wanangu nakukubali, alafu ile kwa muoni mwangu, lipo muoni mwangu, haisaidii kitu. Watanzania wengi wanakuwa wakaoneka tunakukubali, lakini alikuwa moyoni mwao huwezi kuyajua. Umeona? Sasa mimi upendo kama huo bora nikae peke yangu tu. Unaona? Cheze ngumi zangu, nikishinda sawa, nikipigwa sawa, maisha yangu yaende. Lakini upendo wa kinafiki mimi siutaki. Unaona? Sasa mtu aweze kusema nakukubali, afu nakukubali, support ya mtu mwingine yeye anakukubali kwa maneno. Unaona? Yaani ni sawa kwamba mtu anapika chakula, hana kukubali. Mwanangu nakukubali, afu chakula anapakua, anaingia chumbani kwake anakula. Umeona, akitoka kashiba, anakwambia nakukubali. Sasa maisha yapo hivyo.
Mimi Kaoneka nilikuwa na swali langu ambalo nilikuwa nimetoka nalo nyumbani, nikasema ili lazima nikikutana naye my brother niweze kumuuliza. Kumekuwa na kero nyingi sana tukiachana kwenye upande wa ngumi, kwenye maisha ya mtaani ambayo tunaishi. Kaoneka, umetoka kwenye maisha ambayo sisi Watanzania wengi tu tunatoka huko Uswahilini na vitu vinginevyo. Tumekuwa na kero zetu. Mimi na imani hata mtaani ambako Kaoneka anaishi ana kero yake ambayo inamuumiza sana. Na mara nyingi anatamani ifike hiyo kauli sehemu husika kwenye viongozi mbalimbali wa husika lile eneo. Kwa Kaoneka kwenye mtaa kwake anakoishi, ana kero gani ambayo inamsumbua sana na kila siku anatamani hii kero iweze kufutika?
Mimi mtaani kwangu sina kero kwa sababu naishi na watu wangu vizuri. Unajua ukiwa na kero ukiishi na watu vibaya. Umeona mimi? Mimi sasa hivi namshukuru, mimi namshukuru pia Mandonga, namshukuru kwa sababu kanifanya nimekuwa mkubwa. Lakini na yeye pia nishukuru kwa sababu mimi nimekuwa mkubwa sina pesa. Lakini pia yeye nimemfanya amekuwa mkubwa na amepata madili. Unaona? Kwa hiyo sote tushukuriane. Ndio maana nakwambia kwamba mtaani kwangu naishi vizuri kwa sababu sina kero yoyote, kwa sababu watu wangu naishi nao vizuri. Kwenye issue za kijamii najitokeza, baka kaoneka kuna swala hili, kama kuna michango nachangia, hicho chochote ninachopata nachangia. Kwa hiyo ndio maana wananipenda. Kwa hiyo mimi mtaani sina kero yoyote.
Kwa hiyo hakuna shida yoyote labda uchafu, hakuna shida yoyote ya kiserikali ambayo inatakiwa itatuliwe jamii, labda inakuja mara nyingi inakwambia bwana Karimwe, tunaomba utupazie sauti yetu bwana kwenye hiki bwana, huku tunapata shida sana, labda maji, labda miundombinu na vitu vinginevyo.
Nashukuru mtaani kwangu wako makini sana. Alafu tunaishi kwa ushirikiano. Kwa hiyo changamoto kama hizo hamna.
Ya, bwana Kaoneka, kuna kitu ambacho sasa hivi bwana kinaendelea sana kwenye upande wa vijana, hususani wa dada zetu wasichana. Kumekuwa na tabia ambazo watu wengi zinawaumiza hususan wazazi. Unakuta dada anaitwa danga. Hii kauli kikamusi haipo kabisa, hata ukifuatilia kwenye vitabu vyetu hakuna neno danga. Lakini dada zetu siku hizi wakiwa kwenye sehemu za starehe wanaitwa madanga, wanaitwa na vitu vingine, yani wanaitwa dada wadangaji. Kwa brother Shabani hii imekaaje?
Unajua kitu kiitwa inategemea unakipokea vipi. Kama unaitwa danga afu unakubali kuitwa danga, ni kitu ambacho umekipenda. Hata kama mtu yeye kaitwa danga afu anakubali, anawe anajiita mdangaji wangu. Mimi mwenyewe nasikia. Naenda mwenyewe mwanamke anakuambia naenda kudanga. Danga langu, umeona? Kwa hiyo wao wenyewe wameridhika. Sasa kwa sababu wameridhika, hata majina hayo yanawafaa kwa sababu wenyewe wameridhika.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako unahisi ni jina sahihi?
Sina comment yoyote. Sasa sio wamependa wenyewe. Sasa
Sawa. Na kwa vijana ambao wanatamani waendelee kuishi kwenye hayo mazingira, na imani kabisa kwa Kaoneka ile haliwezi kuliwekea sawa. Kuna vijana sasa hivi wanaitwa Mario au vibenteni.
Sasa hivi kakaangu unapambana, unaenda unapambana, unaenda unapambana, lakini still unatafuta riziki na maisha yako yaendelee. Hujawahi kufikiria kulelewa. Lakini kuna vijana sasa hivi wako nyumbani wamelala au wanasubiria mama aende sehemu atoke amletee hela, yuko Sinza, yuko Kinondoni. Kwa Kaoneka yeye anaiwekaje?
Mimi niseme niwaambie vijana waache uvivu. Watafute kazi wafanye. Kuitwa Mario mtoto wa kiume, una nguvu zako. Umeona sio? Mimi naona watoto wengi, mtu anapenda nani, unamkuta mtoto wa kiume kakaa kwenye kioo muda mwingi anachezea kioo, ana dini na kioo tu. Imradi atoke akimwona mwanamke anaanza kumrembulia macho. Tena utakuta ana mwanamke mtu mzima yani zaidi ya mama yake. Umeona? Akishaambia tu ana hela anajirembisha, yani mtoto wa kiume anakuwa anajirembisha rembishe. Hii inasikitisha. Wafanye kazi, tafute hela, tafuta mwanamke ambaye unaona anakufaa. Sio tu kwa sababu ya udhaifu wao wa kupenda mteremko basi ujilainishe. Wafanye kazi. Sisi mbona hatujasoma lakini tumeamua kupigana ngumi tupate riski, unaona? Hatujakuwa kuiba, tumeamua kupigana tupate riski. Basi na wao waingie, sio maisha.
Sio maisha. Tumalizie sasa kwa hichi ambacho mimi nataka nikifahamu. Mbagala imekuwa imetoa watu wengi sana maarufu. Yaani tukizungumzia Mbagala, mastaa, wapambanaji wa ngumi, na watu wengi ambao hata Dar Live ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini mwisho unakuwa sio mzuri kidogo kwa watu ambao wanatokea huku. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Tumeona mastaa wengi wanatokea upande huu, lakini mwisho wao unakuwa sio mzuri. Unahisi kwa nini brother Kaoneka? Na ukiwa wewe ni kama mdau ambao upo huku na ni star mkubwa tu sasa hivi.
Unajua kinachowaponza ukishakuwa star, unaishi Mbagala, unataka kuondoka Mbagala ukakae sehemu nyingine. Yaani kule ulipo kufanya uwe star unapasarau. Sio mimi hapo naona mfano mimi. Mimi nishafuatwa na watu kabisa baka Kaoneka kuna sehemu kaka kaa Sinza, kaa Ilala, kuna sehemu. Lakini sijataka. Mtu anakupa nyumba kabisa. Lakini anakupa nyumba, akupi chakula. Umeona? Alafu nyumba hiyo sio anakupa na makaratasi, anakupa nyumba kwa muda kwamba ukifanya vibaya tu unagombana anakufukuza. Umeona? Unarudi tena Mbagala. Ndio maana mimi nakomana wanangu wa Mbagala, maisha yanaendelea. Ndio maana watu wa Mbagala ukimtaja Kaoneka, yani kama umtaja rais, kwa sababu watu wa Mbagala wanikubali. Sababu naishi nao maisha ya kawaida, kila siku nipo nao, umeona? Ndio maana oh, si unaona leo umekuja ghafla umenikuta nipo Dar Live. Niko na wanangu, si pombe kwa maji, lakini niko na wanangu, maisha yanaendelea. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba ndio maana wananipenda, Kaoneka kama mtu akujichanganya na watu.
Kaoneka umezungumzia Simba na tunafahamu sasa hivi Simba bwana klabu bingwa inaenda kufanya makubwa na tumeona hapa katikati hapa kidogo mambo yalikuwa mazuri kwenye upande wenu. Kwenye upande wa mzungu imekuwaje Kaoneka? Mbona sasa ilikuwa watu wanatembelea training ile mlete mzungu afu mzungu akaondoka ghafla Kaoneka. Wewe hii kitu unaiwekaje ndugu yangu?
Bwana,
Au haijakuuma hii?
mimi naheshimu sana klabu yangu ya Simba. Mimi sio msemaji wa Simba, mimi ni shabiki. Kwa hiyo mambo ya Simba tuachie msemaji wa Simba.
Lakini ukiwa kama shabiki bwana Kaoneka, mzungu alikuwa kidogo analeta hamasa bwana.
Na nyimbo wamemtungia.
Watu bwana ubongo ndo hayo bwana, watu wanapenda kutembea na training hivyo kwa nini Kaoneka?
Ndio maisha yalivyo. Sasa bia trendi, unajua maisha ndivyo yalivyo. Yaani tu wewe ukikosea kidogo tu mwenzio ndo hapo hapo ataka kukuzama. Unaona? Kwa hiyo ndio maisha yalivyo.
Na kile kitendo ambacho kinaendelea sasa hivi kinaonekana kwamba eti ulikuwa unalia kwa kusema kwamba da mimi kumpiga nimempiga, lakini dili wanamba eti kweli ulilia ndugu yangu?
Mimi sijalia. Kama niseme tu kwamba kuna msanii yule nani wanamuita Nine, umeona?
Bele 9.
Kwa hiyo Ben nani yeye kaniimba akaniwekea sauti ya kike, umeona? Lakini fresh. Mwisho wa siku kwamba kampandisha Kaoneka na yeye mwenyewe kajipandisha.
Na pale hata kwenye nyimbo pia na wewe mwenyewe umeonekana kwamba bado upo Kaoneka.
Nyimbo ile, unajua ile nyimbo watu hawajajua tu. Ile nyimbo mimi sijatungiwa na mtu unajua. Ile nyimbo ile wanangu Badloso, mimi mwanangu Badloso, Mesen Selector, unajua ni watu wangu wa karibu sana nipo nao. Umeona? Kwa hiyo nilivyoona vile nikasema kilio changu nimeongea sana sijasikilizwa. Ngoja nipeleke sasa kwenye nyimbo. Umeona? Kwa hiyo nilipopeleka kwenye nyimbo nikamfuata Meseni kwanza. Nikaongea naye Meseni akaniambia Kaoneka, wewe ile wazo umetoa wapi? Nikamwambia ile wazo hili itanisaidia Meseni. Meseni akampigia simu Badloso, Badloso akaja tukakutana, Badloso akamwambia ngoja hii kazi mimi naifanya leo leo. Ile nyimbo unajua imetungwa siku hii.
Siku moja.
Siku moja asubuhi watu tumeingia studio, siku ya pili imefatuliwa, siku ya tatu watu wanafanya video. Umeona? Na umeona? Kwa hiyo ndo hivyo yani. Kwa hiyo mimi najua yani wasiponikubali kwenye ngumi sasa watanikubali kwenye muziki. Kabla, lakini pia nikwambie nashukuru japo sijakuwa uhakika sana, lakini Fiesta Clouds nashukuru kama wanataka kunipa mwaliko wa Fiesta Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikaperform pale. Umeona?
Bwana, hii ni exclusive bwana, mdau wa Fresh TV. Niko na kakaangu bwana, maeneo ya Dar Live hapa. Mimi na enjoy sana kwa sababu ni mshikaji fulani be humble. Yaani ukikutana naye mcheshi, mtaratibu, mkimya, anazungumza mengi mazuri ambayo wewe mdau wa Fresh TV pia unaweza ukawa umepata elimu au umepata kujifundisha vingi sana kwenye upande wa ngumi na maisha mazima ya mtaani. Mimi nimekutana naye hapa mtaani kwake bwana, kama rais hivi, nimeshuka tu kwenye gari naulizia Kaoneka, naonyesha yule mbele mnaotangulizana naye pale. Ana mambo mengi. Bwana, mimi kwanza bro nikupe hongera sana. Nikupe hongera sana.
Asante sana.
Unajua mimi nimekuona pale kipindi nashuka unatembea, kuna watu wakaniambia bwana Kaoneka mwenyewe ndio yule pale. Mimi nilikuwa sijakuona kabisa.
Haki ya Mungu. Kweli.
Hiyo inaonyesha love jinsi gani ulivyokuwa na watu.
Mimi watu wa Mbagala wananipenda sana. Sana, wananipenda sana.
Si umeona hapa sasa hivi tuko tuna interview lakini vitu vinaendelea.
Watu wa Mbagala wananipenda sana.
Sawa. Una kitu chochote labda cha kuambia wadau kwa sababu naona uko na familia pale kidogo napiga na story nisikuchoshe sana. Kuna kitu chochote labda cha kuambia Watanzania juu ya kazi zako unazozifanya na mambo mengine?
Kazi yangu ni boxing. Naambia mashabiki zangu, najua wamenimisi toka nimepigana na Macho, sijarudi tena ulingoni, unaona. Lakini naambia mwezi wa 12 tarehe 26 nakwenda kupigana na mtoto mmoja wa Arusha anaitwa Shabandaro. Kwa hiyo nawaambia, mimi nishawaambia kamisheni ya ngumi sasa hivi wakitaka mimi nipigane, wahesabu ngumi zangu kihalali, waweke mashine ya kuhesabia ngumi, kwa sababu sasa hivi nimetrain ngumi nyingi, yani kumpiga mtu ngumi nyingi zisizokuwa na hesabu. Kwa hiyo wakienda wakihesabu ngumi kwa kutumia mdomo na macho, watanikosesha ngumi zangu. Umeona? Kwa hiyo nataka ni waweke mashine ya kuhesabia ngumi.
Waweke mashine.
Sababu mtu anapigwa ngumi nyingi sana. Unaona?
Yaani mtu anapigwa ngumi zisizokuwa na idadi.
Zisizokuwa na hesabu, yani ngumi.
Sasa unahesabu vipi sasa ukiwa wewe bila mashine? Kwa hiyo natakiwa iwekwe mashine bana.
Wasipoweka mashine watakuwa wananidhulumu, kwa sababu kuna ngumi nyingine hatuzihesabu. Sababu zitakuwa ngumi nyingi sana alipigwa mtu.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana brother yangu, nashukuru sana. Tuko pamoja.